Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Tanzania kwa ujumla na Waislamu mbalimbali kote ulimwenguni mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye uwezo wa kuwezesha katika kila jambo lililopo katika dunia tuliyokuwepo katika dunia hii. Ndugu zangu, leo nimewaita waandishi wa habari, moja ikiwa ni shukurani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha haswa kwetu sisi Waislamu kukaribia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Panapo majaliwa, imebaki siku moja tu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika mazingatio kwa imani ya dini yetu ya Kiislamu, Waislamu tunaingia katika mfungo ambao ndani yake shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qurani. Qurani ambacho ni kitabu kitukufu chenye mwongozo, chenye amri, sheria na hukumu. Lakini Tanzania ni nchi njema. Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni taifa ambalo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba dini ziko nyingi, makabila yako mengi na watu wako wengi, zaidi ya watu milioni 40. Na Mwenyezi Mungu akajalia kwa upande wa ndugu zetu wa dini ya Kikristo, wao wamemaliza ibada yao ya Kwaresma kwa imani yao. Lakini kwa upande wetu sisi Waislamu tunaingia katika ibada, katika moja ya nguzo tukufu kabisa, ambazo nguzo hii Muislamu ambaye mwenye imani na Muislamu ambaye una imani na Uislamu wako, una imani na dini yako, una imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ufunge ili uweze kupata afya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, sumu taswihu, fungeni mpate afya. Tunapofunga maana yake tunapata afya kubwa. Lakini funga yetu sisi Waislamu imegawanyika katika makundi matatu. Makundi matatu haya, kuna kumi la rahma, kumi la maghfira na kumi la tauba. Na katika kila kumi moja lina faida yake. Na katika kila kumi moja tumeelekezwa kwa mafundisho mazuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufaulu. Na mwenye kufunga kwa imani basi Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yote. Ndugu Waislamu na wale ambao si Waislamu wanapenda kuingia katika Uislamu, na katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wako ambao wanapenda ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwao wakashiriki au wakadiriki mpaka kuingia katika dini yetu ya Kiislamu kutaka kufunga tu. Yaani anasema mimi nasilimu kwa sababu ya mwezi huu wa Kiislamu, naona Waislamu wanakuwa na nidhamu, wanakuwa na usuli nzuri ya dini, wanakuwa na utaratibu mzuri wa imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa ambalo leo nataka nizungumze na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, Waislamu na Watanzania kwa ujumla, watu wa dini zote. Waislamu wenzangu ambao tunaingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai, afya, akili na maarifa. Kikubwa ni kuomba uhai, afya, akili na maarifa. Manake ukiwa na uhai utaweza kufunga, ukiwa na akili timamu utaweza kufunga, na ukiwa na maarifa utaweza kuzingatia kwamba ni yapi ambayo yaliyoruhusiwa ndani ya dini ya Kiislamu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimezungumza makumi matatu ambayo yanapatikana ndani ya Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani hiyo hiyo kuna usiku maalum ambao tunasema usiku wa Lailatul Qadri, ambao mja akinyanyua mikono yake na kumwambia maneno matukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu msamehe na kumfungulia baadhi ya mambo katika maisha yake. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa dini nyingine, kitu ambacho ninachokiomba ndani ya miaka 2 hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mengi ameyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi kama Mtanzania, mimi kama Sheikh Sharif, mimi kama mwanaharakati, mimi kama mpenda amani, mimi kama mpenda umoja, mimi kama mpenda maendeleo, mimi kama mpenda jitihada zinazofanywa na watu wenye jitihada, basi ni wajibu wangu kwa kuzungumza na kuchangia na kuongea katika yale ambayo yatakuwa na faida katika taifa letu la Tanzania. Na haya ni kama yafuatavyo. Tumeona maendeleo makubwa sana ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama yetu ameleta maendeleo makubwa sana. Ameleta maendeleo ya afya katika kila kata vijijini, bi maana kata zote hospitali zinaendelea kujengwa. Mama yetu tumeona katika swala zima la elimu kuwa bure katika nchi yetu ya Tanzania bado linaendelea, na sasa watoto wetu mashuleni wanapata chakula cha mchana. Haya yote ni maendeleo, lakini isitoshe mama yetu miradi yote mikubwa tunaiona bado inazidi kuendelea. Lakini kubwa zaidi, mama yetu amesimamia msingi wa haki na demokrasia. Hapa inatakiwa tumpongeze na hapa inatakiwa tulizungumzie, kwa sababu tusipolizungumza leo tutasubiri tuzungumze lini? Ndugu zangu wapendwa, leo katika idara au katika kipengele cha demokrasia tumeona mpaka baadhi ya vyama ambavyo vimemkubali Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine vyote. Leo ikiwa Godbless Lema amemkubali Dr. Samia, ikiwa Tundu Antipas Lissu amemkubali Dr. Samia, ikiwa Freeman Aikaeli Mbowe amemkubali Dr. Samia, na hawa ndio wanaharakati katika siasa ambao kwa imani ya Watanzania wengi tunajua kwamba hawa ni wale wanaharakati ngunguli katika nchi yetu ya Tanzania. Wote wamemkubali Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe usipomkubali Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa una gubu, utakuwa una choyo, utakuwa una matatizo ya akili na utakuwa wewe hauko sawa. Katika swala la demokrasia, tunaposema demokrasia maana yake ni uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyama kufanya mambo yao, uhuru wa Mtanzania kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasipo kuipinga. Yaani unafanya mambo yako kwa kuzingatia sheria za nchi, kwa kuzingatia sheria na katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, leo tunaona mikutano ya kisiasa inafanywa kila kona. Jana tu nimemwona Mheshimiwa Godbless Lema akiwa katika mkoa wa Tanga na katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, tena akiwa anaongea pasipo kupangiwa maneno. Hii ni demokrasia katika nchi yetu. Tumemwona Profesa Ibrahim Lipumba akifanya mikutano mikubwa katika nchi ya Tanzania. Hii ni demokrasia. Tumewaona viongozi mbalimbali kina Mbowe, kina Tundu Lissu wanafanya mikutano mikubwa. Hii ni demokrasia. Lakini demokrasia hii nani ameamua kuisimamia katika taifa letu la Tanzania? Naye si mwingine isipokuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hili ndugu zangu wapendwa wa Tanzania, tunaopenda maendeleo, tunaopenda nchi ya umoja, tunaopenda mshikamano, tusiopenda kuonewa, tusiopenda kubaguliwa, tusiopenda udini katika taifa letu, tunastahili kumsifia na kumwombea dua Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mkiniomba nami nitakujibuni. Na katika swala tunaposwali Waislamu, kuna kipengele kimoja unapotoka katika sujudi unarudi katika tahiyatu, kuna maneno huwa tunayasema pale, Rabbi ghufirli warhamni waliwalidayya. Maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe na kukurehemu wewe pamoja na wazazi wako wawili. Kama tunawaombea dua wazazi wetu wawili katika kipengele tena cha ibada kubwa ya swala pale tunasema maneno haya, kwa nini tusimuombee dua katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu unaomba maghfira ya kwako wewe kwa dhambi nyingi au chache ulizozifanya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu unaomba kujikurubisha zaidi, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kipindi kingine kwamba ujikurubishe na Mwenyezi Mungu. Wapo wanaojikurubisha na Mwenyezi Mungu katika vipindi vyote.
Lakini wapo wanaojikurubisha na Mwenyezi Mungu haswa kwa kuzingatia Ramadhani, kwa kuangalia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuangalia utukufu wa ule mwezi ambao ndani yake amri, sheria na hukumu zimeteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, moja katika kipengele kikubwa ambacho katika nchi yetu amekisimamia, amesimamia kipengele cha kukataa udini. Mama Samia amekataa kipengele cha udini. Leo ukienda katika sekta zote serikalini unakuta viongozi ni sawa kwa sawa. Mkristo anakwenda sawa, Muislamu anakwenda sawa. Kwa hili inatakiwa tumuombee dua Mama Samia Suluhu Hassan. Leo ukienda katika kipengele cha kutetea haki ya mwanamke, haki ya mwanamama, haki ya binti, Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha serikali yake nimeona na tumesikia hata wale mabinti wanaopata mimba kwa bahati mbaya, aidha kwa sababu ya familia zao zilikuwa maskini, akapata mwanaume akamshawishi kwa umaskini wake, akafanya naye tendo la jimai, akakatisha elimu yake ya darasa la 7 au elimu yake ya form 1 au form 2, akapata mimba. Mama ameruhusu mtu huyu baada ya kujifungua aendelee na elimu yake. Hii ni swala kubwa sana, ni swala kubwa sana. Katika maisha hakuna kitu kibaya kama dhiki. Katika maisha hakuna kitu kibaya kama njaa. Katika maisha muombee adui yako njaa na wala usimwombee kitu kingine chochote. Usiende hata kumroga, njaa inatosha. Sasa mtu anaweza akafanya jambo kwa sababu ya njaa. Mtu anaweza akarubuniwa na mwanaume au mwanamke kwa sababu ya njaa. Lakini leo isiwe fursa hii pia nyinyi mabinti, kwa sababu mnajua kwamba mkipata mimba mtaendelea na elimu, msitumie hivyo. Hii ilikuja kwa sababu ya huruma ya mama. Na ndio maana kuna hadithi ambayo inasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Mama amekuwa na huruma, na huruma ambayo mama amekuwa nayo Watanzania wote kwa ujumla tumeiona toka ameingia katika madaraka yake, toka ameingia katika utawala wake. Tunahitaji kumwombea dua kama Watanzania, tunahitaji kumwombea dua kama Waislamu ambao mnaingia katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumieni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuomba toba na maghfira kwa yale tuliyoyafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa dhambi tulizozifanya, lakini tutumie pia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiombea serikali yetu kwa ujumla, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea rais, waziri mkuu, makamu wa rais, ili taifa liendelee kuwa na amani, ili taifa liendelee kuwa na umoja, ili taifa liendelee kuwa na mshikamano, ili taifa lisiwe na ubaguano, yani kusiwe na matabaka, tutaweza kuishi. Ndugu zangu, leo angalieni katika nchi mbalimbali duniani, mfano South Africa, Kenya, Uganda, mataifa kama Kongo, Rwanda, migogoro ya wenyewe kwa wenyewe haiishi, migogoro ya kisiasa haiishi, migogoro ya vurugu, watu kupigwa mabomu na nini hayaishi. Ndugu zanguni, mimi nimetembea nchi nyingi sana katika kazi yangu hii ya da'wa, bimaana debating comparative religion discussion, pamoja na mambo haya ya tiba, natural medicine. Mimi ni tabibu, nimetembea nchi nyingi sana. Moja kati ya nchi ambazo nimekwenda Kongo, nimeona matatizo ya Kongo yalivyo. Nimefika Kinshasa, Kasai Mbujimayi, Mwenedito, Tshikapa, nimeingia na maeneo ambayo kuna vita. Nimeona ni jinsi gani watu wanavyoteseka, marais wa nchi ile wanateseka kufikiria amani itakuwaje. Nikaingia mpaka katika majimbo ya Nzaji, Dundu ambayo kipindi hiko yalikuwa yakitawaliwa na UNITA katika mji wa Angola. Nilipitia katika boda ya Kongo. Tumeona ni jinsi gani watu wanavyotaabika katika mataifa ya vita. Tumeona katika mataifa kama vile Msumbiji, Palma, tumeona na maeneo mengineyo, tumeona Mocímboa da Praia, tumeona ni jinsi gani watu walivyotaabika. Kina mama, watoto, wazee wanataabika zaidi. Tanzania ni nchi salama. Tanzania ni nchi yenye umoja. Tanzania ni nchi yenye upendo. Tunapoingia katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu wako wewe kila unayeniangalia katika YouTube, kila unayekomenti, kuiombea kwanza salama Tanzania, alafu muangalie mtoto wa Tanzania anayezaliwa, muangalie mama aliyekuwepo kijijini ambaye ana maisha ya namna gani, anategemea kilimo, alafu angalia Ni jinsi gani walemavu wasiokuwa na uwezo wa kukimbia au kwenda popote, tunahitaji tuliombee taifa letu liendelee kuwa na umoja, liendelee kuwa na amani. Ndugu zangu wapendwa, fursa kubwa ambayo leo nimependa niizungumze na ndugu zangu Waislamu kote duniani kwamba tuiombee nchi yetu dua, haswa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashekhe wakubwa mnafanya mikutano mikubwa ya Qur'ani, kina Shekhe Kapolo, kina Shekhe Kishki, Mama Sururu, wote tunawaomba mnapokuwa katika musabakati wa Qur'ani, katika mashindano makubwa ya Qur'ani, tengeni walau dakika 15 za Watanzania Waislamu watakaohudhuria katika hayo mashindano, wanyanyue mikono kumweleza Mwenyezi Mungu na kumlilia, ili Mwenyezi Mungu atulindie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ampe afya na ampe umri mrefu na amkinge na washirikina na amkinge na mahasidi na amkinge na watu wenye vijicho, lakini kubwa zaidi kuliombea taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na umoja. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama taifa ambalo halina udini ndani yake. Tanzania ni nchi isiyokuwa na udini. Leo watu wakitaka kufanya mikutano wanafanya. Kina Mazingi wakitaka kufanya mikutano yao ya dini wanafanya. Maaskofu wakitaka kufanya mikutano yao wanafanya. Nimemwona Gwajima yuko mikoani. Tumeona mikutano inavyofanyika ya dini. Yaani wewe mtu wa dini ukitaka kuiharibu nchi utaiharibu wewe kwa matakwa yako. Mtu wa siasa ukitaka kuiharibu nchi utaiharibu wewe kwa matakwa yako. Kwa sababu kama ni mkutano, mtu wa dini umeambiwa kaombe kibali, fanya mkutano. Kama ni mkutano, mtu wa siasa umeambiwa kaombe kibali, fanya mikutano. Kama ni makongamano, fanyeni, ila ya amani. Hii ndio Tanzania wa Tanzania wanayoitaka. Leo nawaambia ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni lulu ya Tanzania, amekuwa ni lulu na dhahabu ya Tanzania, amekuwa ni alimasi ya Tanzania. Kwa hivyo alimasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ni lazima tuienzi, ni lazima tuitunze, ni lazima tuiombee, ni lazima tuihifadhi, ni lazima katika kipindi hiki ambacho Mwenyezi Mungu amemwandikia cha kutuongoza sisi wa Tanzania, ni wajibu wetu kunyanyua mikono na kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aendelee kututawala kwa amani. Lakini kubwa zaidi ni serikali ambayo isiyokuwa na udini. Hakuna udini katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hakuna ukabila katika serikali ya Mama Suluhu Hassan, hata serikali nyingine zilizopita. Lakini tunaielezea hii ambayo ipo na ndiyo inayotuongoza. Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehma, tunakuomba waja wako tunapoingia katika ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu umetupa fursa ya kuswali swala tano katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu katupa na usiku wa Lailatul Qadri khairun min shahri, yani ni bora kuliko miezi yote ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Ni kipindi ambacho Muislamu tumia kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, tumia kumuomba Mwenyezi Mungu tauba, tumia kumuomba Mwenyezi Mungu riziki wewe na familia yako, lakini tumia kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote, mawaziri, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, jeshi la polisi, jeshi la magereza, majeshi yote, usalama wa taifa na Watanzania, tupate mvua zenye amani, tupate mvua zenye faraja na tupate mvua zenye maendeleo, na Tanzania kwa kutumia kilimo kinacholimwa katika nchi yetu ya Tanzania, basi bara la Afrika linufaike. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondoshee magonjwa ya kulipukisha, yale magonjwa ya ghafla katika nchi yetu ya Tanzania, magonjwa yasiyokuwa na sababu. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie nchi yetu ya Tanzania isiwe kama nchi nyingine ambazo watu wanaishi kwa tabu. Leo ndugu yangu Mtanzania, unaamka asubuhi, hata kama hali yako ya maisha ni ngumu, lakini utajitahidi utapata kikombe cha chai, utajitahidi utapata ugali wa dona, utajitahidi usiku utapata walau wali maharage. Mshukuru Mwenyezi Mungu, la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni. Tushukuru, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, ili Mwenyezi Mungu atuzidishie. Mimi nimekwenda katika taifa mojawapo mataifa ambayo yamezunguka nchi yetu katika bara la Afrika.
Chakula wao mlo kwa siku wanakula zaidi ya mara moja, na wengine wanakula zaidi ya mara tatu, mara mbili. Wewe kupata fursa, kile unachokipata unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, na unapomshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu Waislamu, mimi kama Sheikh Sharifu International nimetumia fursa hii, na wewe ndugu yangu mwingine tumia fursa ambayo Mungu amekupa, wakumbushe Watanzania wenzetu wa Kristo mlipokuwa katika ibada ya Kwaresma, nanyi kama bado mnaendelea nayo, tunawaomba na nyinyi tumieni ibada ya Kwaresma kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumieni Jumamosi na Jumapili kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashindano makubwa ya Qur'ani nimewaomba mashekhe, si wajibu wangu kuwakumbusha, lakini tunakumbushana kama Waislamu, tutumie fursa na tutenge muda kwa ajili ya kumwombea rais, walau kwa kumsomea Ikhlas tatu zinatosha sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ajalie taifa letu kuwa na neema. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ajalie taifa letu kuwa na riziki. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ajalie taifa letu kuwa na umoja. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ajalie taifa letu lisiwe na udini. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ajalie taifa letu lisiwe ni lenye kuoneana. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Na ajalie Tanzania kila mwekezaji atakayekuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania aendelee kuwaita na kuwavuta wenzie, na nchi iendelee kuwa na rutuba, na nchi iendelee kuwa na maendeleo, na nchi iendelee kuwa na mafanikio. Allahumma amin, Allahumma amin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya habibal anbiya wal mursalin. Allahumma amin, amin. Waislamu wenzangu, nawatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani njema. Nawatakia tufunge na tufuturu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia, na tuwakumbuke maskini, tuwakumbuke mayatima, na tuwakumbuke ndugu zetu ambao wako jela wamefungwa. Tunapopata fursa tuwapelekee futari ambao wako katika maeneo ya jela. Tuwakumbuke na wazazi wetu ambao wako vijijini ambao futari yao imekuwa ni tabu. Tuwakumbuke na wale majirani zetu. Tunapofuturu tuwakumbuke na majirani zetu waliotuzunguka katika majumba yetu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuikubali zaidi Ramadhani yetu. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.